Mtazamaji wa Global TV Online, tumekuwa na wiki mbili za mijadala mikubwa sana hasa kuhusiana kwenye swala zima la tozo ambazo zimeingia kwenye mitandao kwenye masuala mazima ya kutuma fedha. Mmoja kati ya kiongozi wa muhimili mkubwa kabisa Job Ndugai, spika wa bunge, akitoa lugha ambayo kwanza moja ya baadhi ya Watanzania wameona kama ni lugha ya mipasho na lugha fulani hivi ya kuwakejeli Watanzania kwamba mtake mstake, sheria ishapita na mambo yamekwenda hivi. Jawadu Mohamed, wewe ni mchambuzi wa mambo haya. Kwanza, kauli ya spika, wewe kama mwananchi wa kawaida, inapokwenda kwa wananchi unaitafsiri kwa maana gani?
Asante sana. Kama ulivyosema, mimi pia nimeisikia kauli ya Mheshimiwa Ndugai akiwa anajaribu kuonyesha kwa namna gani ambavyo pengine bunge limetekeleza jukumu lake la msingi la kutunga sheria ambayo inakwenda kuhakikisha makusanyo ya kodi yanapanda ili serikali yetu iwe na uwezo wa kutekeleza miradi yake pasipokuwa na misingi ya kuombaomba. Sasa kwa maana ya kile ambacho amekisema Mheshimiwa Spika, pengine anaweza kawa ametafsirika tofauti na pengine mapokeo yakawa tofauti, lakini mimi nachokiona katika yale ambayo ameyaeleza, alikuwa anajaribu kujibu tuhuma na shutuma na mashambulizi ambayo yamekuwa yakielekezwa katika muhimili wa bunge kwamba kwa wakati wote bunge limeonekana halitetei na halibebi hoja ambazo zinahusu maisha ya watu wa kawaida. Kwa hiyo ni kama alikuwa anajaribu kujibu kwamba bunge linatekeleza hoja za watu, lakini bunge limetunga na kupitisha hiyo sheria, lengo kubwa ni kuipa uwezo serikali ili iweze kuwa na uwezo mkubwa wa kupata mapato makubwa ambayo yataiwezesha serikali yenyewe itekeleze miradi yake pasipo kuombaomba. Na kwa kweli katika hili mimi pia wakati mmoja sikuelewa sana hili swala la tozo, na pengine na mimi limenisumbua sana, lakini nilipokuja kugundua kwamba katika jamii ambayo inapigania uwezo wa kujitegemea, katika jamii ambayo wakati wote watu wanapinga kuendelea kuombaomba misaada kwa wazungu, katika jamii ambayo bado watu wanapigania kujenga hospitali, wanapigania kujenga miundombinu mikubwa, wanapigania nchi ambayo itakuwa na uhuru wa kiuchumi, kwa kweli mnahitaji kuwa na mfumo wa mapato ambao ni wa uhakika zaidi. Na katika hili ukiangalia mifumo yetu ya kodi ambayo ipo sasa hivi ni mifumo ambayo ina mianya mingi sana ya ukopaji wa kodi. Wewe ni washahidi. Ukipita katika maduka utaona watu wanauza bidhaa hawatoi risiti, serikali inapoteza mapato. Ukipita katika mitaa utaona bidhaa ya milioni 10 imewekwa chini, kwa maana ya kwamba watu wanahamisha bidhaa madukani, sasa ziko barabarani, kwa maana serikali inapoteza mapato.
Lakini Jawadu, nikukatishe hapo, ukianza kuzungumza wafanyabiashara wametoka kwenye maduka wanaweka bidhaa barabarani, lakini wanasiasa hawa hawa ndio wamewaruhusu watu waweke bidhaa wapi? Barabarani. Kwenye hili nalo unalizungumzia vipi?
Hapo kuna kosa, na ndio maana kama tunaelewa kinachoendelea, hata Mheshimiwa Rais wa nchi aliona kuna haja ya kufanya mapitio upya juu ya ni nani ana sifa ya kuwa mfanyabiashara mdogo na nani anapaswa kuwa mfanyabiashara anayepaswa kulipa kodi. Kwa hiyo kuna namna fulani tuliumba katika sera zetu za kibiashara, na ndio maana hata eneo letu la mapato kusema kweli limeyumba sana, kwa sababu watu wengi ambao wanapaswa walipe kodi hawalipi kodi. Watu wengi ambao wanapaswa wachangie katika maendeleo ya taifa wachangie maendeleo ya taifa. Sasa kama huwezi kuwa na mfumo ambao utamlazimisha kila mmoja aweze kuchangia katika maendeleo ya nchi yake, kwa kweli hamwezi kwenda.
Na kwa faida ya mtazamaji kwamba bunge huwa linatunga sheria, lenyewe lilitunga tu sheria ya fedha, lakini waliopanga masuala ya tozo na zile kanuni ni Wizara ya Fedha. Sasa spika wa bunge ametoa kauli ambazo baadhi ya Watanzania kwenye mitandao wamesema kama spika amewaambia Watanzania maneno makali ya kuwakejeli, yani kawajibu kwa mipasho. Hebu niambie kauli ile ya spika, wewe kama mwananchi wa Tanzania kwanza unachukuliaje na swala zima la tozo? Unaweza kujitambulisha majibu yako mawili kwanza.
Mimi naitwa Mjata Njuga. Kimsingi nani hii, spika anaweza kuwa yuko sahihi kwa sababu ana uwezo pia wa kulipa, na anaweza kuwa hayuko sahihi kwa sababu wanaolipa ni watu wa chini sana. Tozo kama tozo Ni sahihi, na kila mtu ana passion ya kulipa kodi kwa ajili ya nchi yake. Lakini ni kiasi gani? Is how much? Kwenye zile tozo ukiangalia mfano kwenye kiwango cha 100,000. Zamani ilikuwa ni 2,000, 100,000 kushuka chini. 99,000 I mean, kushuka chini. Ilikuwa 2,700. 2,700 hapo hapo kuna kodi ya serikali, mind you. Nafikiri umeelewa. Halafu wakaongeza kiasi kingine ambacho it is more than this 2,700, which means how can we call that? Tutahitaji ile ni kodi au ni nini? Mind.
Kodi ya uzalendo umesema.
Sawa, kodi ya uzalendo. Lakini any tax, kodi yoyote ile, if you want to impose from your society, inatakiwa iwe reasonable. Nafikiri unaelewa. Ili kila mtu aridhie, kwa sababu kuchukua fedha kutoka kwenye mfuko wa mtu, you have to use your brain. Lazima utumie akili kidogo. Ile 2,700 ingechukuliwa kama 10% tu ya ile 2,700, ikaongezwa labda 300 pale, ikawa 3,000. Kuna mtu angepiga kelele?
Kwa akili ya kawaida mtu inawezekana, lakini wapo ambao wamelalamika.
Wazungu wanasema small small is beautiful. Haba na haba hujaza kibaba. Mtu angelipa kwa furaha, lakini ikiwa kubwa sana mtu hawezi kulipa kwa furaha, atalipa kwa manunguniko. Kwa hiyo that money ambayo inaenda kwenye mfuko wa serikali inaenda na jasho na damu ya mtu anaumia. Umenielewa eh? Kulipa sio issue, lakini is how much. Kwa hiyo ikiongezwa kidogo halafu ukasema kwamba hii purposely to inject hizi hela kwenye mifuko, kwenye infrastructure, miundombinu, alafu mtu analipa ile kidogo tu 12% ya ile tozo ya kawaida, hata shilingi 10,000 inazoa 900. Chukua 12% ambayo ni shilingi 80 na hivi. Kweli mtu atashindwa kuelewa? Anaelewa. Umeelewa? Hata mtu mdogo kabisa ataelewa.
Lakini sasa wakati tunakusanya kodi za mama ntilie, wakati anachangia mama muuza vitumbua, wakati watu wanakatwa fedha zao, ni lazima serikali kusema kweli pia iwe na umakini sana katika swala la matumizi. Katika eneo pia ambalo tunapoteza fedha nyingi sana ni eneo la matumizi ya serikali. Serikali ina matumizi mengi ambayo sio ya lazima sana. Utaangalia, nitakupa mfano, ikipita saa 1 jioni ukapita katika maeneo ya baa, utakuta magari ya serikali yamepaki. Ukipita katika mitaa unakuta magari ya serikali yanazurura. V8 moja ikizunguka nusu saa imekula zaidi ya lita 20. Kwa hiyo ukiangalia mabilioni ya fedha ambayo tunayapoteza kama nchi katika eneo la matumizi mabaya ya serikali na matumizi mabaya ya mipango, kwa kweli ni eneo ambalo lina shida sana. Kwa hiyo mimi nadhani katika eneo hili la kutaka kuboresha mifumo yetu ya kodi na mifumo yetu ya makusanyo, ni lazima tubane pia katika eneo la matumizi. Serikali ifanye matumizi kwa nidhamu sana. Serikali ifanye matumizi kwa kuangalia kwamba watu wanatoa kodi zao, watu wanachangia kodi zao. Sasa zile kodi zisiishie katika matamasha, zile kodi zisiishie katika makongamano, katika masemina, katika kujiandikia maposho. Sasa kama watu watachukuliwa kodi zao na zikaishia katika mambo hayo, kwa kweli watakuwa wanawahujumu wananchi.
Swala la tozo wananchi hawalipingi, ila wanachopinga ni it is too much. Kama unavyofahamu, too much is harmful. Umenielewa? Kwa hiyo hawa wabunge, nakumbuka hata nani yule mheshimiwa Zungu alivyotoa wazo, alimaanisha shilingi 100 tu, umenielewa eh? Au 150, very, very, very small, isingemuumiza mtu. Lakini once you put 500%, 600%, hata Uingereza they cannot afford.
Kwa kweli mapokeo ya tozo kama ambavyo wanasema wengi, watu wanaona tozo ni kubwa, kiwango ambacho mtu kwa mfano anakatwa anapoituma shilingi 30,000 ambayo kama shilingi 2,800 mpaka 3,000, watu wanaona ni kiwango kikubwa, kwenda hivyo mpaka 100,000 mpaka 1,000,000 kadri ambavyo imesitiwa. Sasa hili lina maana kubwa moja kwamba wakati mmoja tulizoea kwamba pengine mtu akituma shilingi 10,000 atakatwa shilingi 900. Ndio ilizoeleka na ndio mazoea ambayo yalikuwemo kwenye mfumo wetu wa kijamii. Sasa inapokuja ongezeko jipya kutokana na mahitaji ambayo yapo, pengine kutokana na ufa uliopo wa kiuchumi ambalo pengine linafanya aliyekuwa analipa 1,000 sasa unalipa 2,000, kweli lazima litaleta changamoto kwenye jamii na jamii itaona kama ni kitu kipya ambacho kinakwenda kuleta maumivu. Lakini ukweli ni kwamba ili muweze kwenda vizuri, ili muweze kuwa taifa lenye nguvu ambalo halizuruli zuruli katika ulimwengu wa magharibi kuomba, ili muweze kuwa taifa ambalo linaweza likatekeleza mipango yake pasipo kuyumba, ni lazima muwe na mfumo wa pamoja wa kijamii wa kuweza kuyachangia maendeleo yenu. Lakini ule mfumo kusema kweli ni lazima uwe umekubaliwa na jamii kwa ujumla, ambayo sasa ndio tunakuja katika wazo la wabunge kwamba wanajamii wenyewe lazima wauridhie ule mfumo. Kwa hiyo ilitakiwa mwanzo kabisa ili pendekezo la kato hizi ambazo zinatoka kwenye simu kwanza lingeanzia kwenye jamii, watu wakafundishwa, wakaelimishwa, wakaeleweshwa vizuri kabla hata sheria yenyewe haijapitia. Sasa
Maana ya watu ni umoja. Kwa hiyo ni juu ya wale ile jamii ya bungeni kufikiri jinsi gani itaboost uchumi kutoka kwenye jamii inayozunguka. Umenielewa? Lazima ufikiri kwanza kuboost uchumi. Hii si swala la serikali. Na unaweza kufikiri bila kugusa mfuko wa serikali na jamii ikapata fedha.
tumeshuhudia mataifa mengi ambayo unaweza ukakuta rais anasema hili na spika anashauri hivi, lakini mwisho wanakwenda kuafikiana na kuwa na msimamo wa pamoja ambao unaleta manufaa kwa watu na wananchi kwa ujumla.
Ungekuwa wewe ndo unapanga zile tozo, ungepanga shilingi ngapi?
Mimi nadhani hizi tozo viwango vyake ukilinganisha na maisha ya watu yawezekana kweli kuna changamoto kidogo, kwa sababu tumeshuhudia watu wengi sana ambao pengine wanatumia miamala, mtu anatumia 20,000 kule kijijini wakanunue mbuzi, pengine waende kulima kidogo. Kwa hiyo ni kama kuna changamoto kutokana na hali ya uchumi ilivyo, kwamba inaonekana ni kama ni mzigo mkubwa. Lakini kitu ambacho mimi nakiona ikiwa kitakuwa kweli, serikali imetuahidi kwamba inakwenda kuweka shilingi trilioni 3 kwenye mzunguko, kwa maana inakwenda kulipa madeni, inakwenda kuweka mifuko kwenye halmashauri, hizi fedha kwenye halmashauri, ili sasa kuchepua uchumi wa kijamii. Kwa hiyo kama mzunguko wa fedha ndani ya nchi na katika jamii utaongezeka, watu wakafanya biashara, watu wakazunguka, mwenye bodaboda akapakia watu, mama ntilia akauza, kila mmoja kwa nafasi yake akapata fedha. Hizi tozo zinaweza zikaja kugeuka kuonekana za kawaida na watu watazihimili, lakini tatizo kubwa lililopo ni mzunguko mdogo na umaskini ulioko ndani ya jamii yetu, na ndio maana watu wanaona huu ni mzigo mkubwa. Lakini kwa aina ya kiwango, kwamba kiwango cha kile kilichoongezwa, kusema kweli ni kiwango cha kawaida sana, lakini kosa kubwa, tatizo kubwa ni hali halisi iliyoko kwenye jamii. Na kwa kweli serikali kama ina kazi kubwa inatakiwa kufanya ni kuhakikisha hizi fedha inazosema inaziweka kwenye mzunguko ziingie kwa haraka, ili watu angalau wapate mzunguko mzuri na mkubwa, ili angalau hizi tozo zitozwe katika namna ambayo haionyeshi kwamba ni serikali inawaadhibu wananchi wake. Na hiyo ndio itakuwa njia bora ya kuleta ustawi, lakini njia bora ya kuona ni serikali inayofanya kazi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.